Na maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asanti kwa kunipatia kibali cha kukutana na waandishi wa habari pamoja na vyombo mbalimbali za television hapa taifa la Tanzania. Ninaomba ukafanikishe shughuli yetu, hata wale wanatufuatilia kwa mtandao sasa hivi, wale wanatufuatilia wakiwa nyumbani kupitia Urejesho TV pia tunawaweka mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba kibali chako kiweze kuwa pamoja nasi sasa hivi katika jina la Yesu. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Kwa watu wote tumpatie Yesu makofi mazuri. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii ya kipekee kumshukuru Mungu kwa hatua hii ambayo ametufikisha. Mimi ninayeongea naitwa mtume na nabii Dr. Peter Nyaga wa kanisa la RGC Miracle Center ambao ndio hapa Dar es Salaam, Tanzania. Lakini siku ya leo nimekuja kutambulisha TV ya kimataifa ambao TV hiyo ina lengo la kufikia dunia nzima. Nikisema dunia maana yake mahali popote kuna TV, kuna television, tunalenga kufikia. Wale ambao mnaniangalia mkiwa nyumbani, kwa sababu tuko live kupitia TV za mtandao, lakini pia tuko live kabisa mataifa 72 kupitia Urejesho TV. Kwa wale ambao mnaniangalia mkiwa East Africa, mkiwa hapa Tanzania, wale mko Kenya, wale mko Uganda, wale mko Rwanda, wale mko Burundi, wale mko South Sudan, wale mko DRC Congo, wale mko South Africa, Nigeria, wale wote ambao mnaniangalia mataifa yote ya Afrika, karibuni sana. Siku ya leo ni siku ya kuzindua Urejesho TV kupitia vyombo vya habari, na tumechukua nafasi hii ili Watanzania na Wakenya waweze kuelewa ya kwamba Urejesho TV iko hewani. Kwanza kabisa niseme ya kwamba nashukuru vyombo vya habari na ninawakaribisha hapa, na malengo ya sisi kuwa hapa siku ya leo ni kutambulisha TV mpya kwa jamii. TV hii makao makuu yake iko Nairobi, Kenya, lakini sio TV ya nchi moja. Tunarusha kupitia satellite na tunalenga kwenda satellite karibia 6 duniani ili tuweze kupatikana zaidi ya mataifa 300. Lakini kwa sasa hivi tunarusha kupitia satellite ambayo inatuwezesha kwenda katika ndishi mbalimbali na mambo mitandao mbalimbali ya kijamii ambao watu wanaweza kutuangalia wakiwa nyumbani. Na baadaye nitamkaribisha mtu ambaye atatutambulisha tunapatikana wapi, nchi gani na mambo kama hayo. Lakini niseme kwa nini nimekuja na hii maono kama mkurugenzi mkuu wa hii television duniani. Mwaka 2020 mwezi wa pili nilienda DRC Congo, nikafungiwa kwa ajili ya corona. Mnakumbuka ya kwamba wakati ule wa Magufuli nchi zote zilifunga mipaka. Mimi nilikuwa nahubiri Kongo, nilikaa Kongo miezi miwili kwa sababu kulikuwa hakuna ndege, hakuna basi na hakuna njia ya kuja, kwa sababu corona ilikuwa ndio imeingia Afrika na ilitesa sana, kulikuwa hakuna usafiri. Nilipokaa DRC Congo miezi miwili, nikajiuliza makanisa yote imefungwa, tunawezaje kama corona itarudi tena au corona inaweza kusumbua, tunawezaje tukafikia watu tena? Ndipo Mungu alinipatia hii maono. Na nilitoka Kongo kwa ajili ya muujiza. Kulikuwa hakuna magari, kulikuwa hakuna magari kabisa, kulikuwa hakuna magari yoyote inayotusababisha kuja Dar es Salaam wala ndege. Lakini Mungu alinipatia muujiza wa kwanza, kwa sababu gari zilizokuwa zinapatikana kuja Tanzania zilikuwa ni lori ya mafuta, lori la mafuta. Mafuta, kuna maroli ya mafuta inatoka Dar es Salaam kwenda, nilikuwa sehemu inaitwa Bukavu, Kongo. Na kule Kongo kulikuwa kuna lori la mafuta lilikuwa limeharibika miezi 6. Lilikuwa hilo lori limeharibika miezi 6 ya nyuma, na likawa ni driver alibaki kule, halina conductor. Baada ya kukaa kule mwezi wa 4, kutoka mwezi wa pili mpaka mwezi wa 4, Nilipata driver wa ile lori akaniambia lori langu limepona na nimesikia umefungiwa na unataka kurudi Tanzania. Kwa hivyo akaniambia inabidi niwe conductor wa gari. Kumbuka mimi ni mhubiri. Kwa hivyo ibidi niache nguo zangu zote, nikaacha nguo zangu DRC Congo kwa sababu nikibeba begi tukiwa barabarani nitakamatwa katika mipaka. Kwa hiyo ilibidi niache mabegi na nguo zangu Kongo, alafu nikavaa nguo ya kawaida kama conductor. Nilipata siku 7 kutoka DRC Congo kuja Dar es Salaam ndani ya hiyo lori la mafuta. Nilikamatwa mpaka wa Kongo, nikajieleza, nikaachiwa. Nikakamatwa Rwanda, nikaachiwa. Nikakamatwa kuingia Tanzania, nimeingilia wapi? Nikaachiwa kwa neema ya Mungu. Nilipofika hapa hiyo wiki waziri mkuu alikuwa ametangaza kila mtu anayetoka nje lazima awekwe karantini siku 14. Hivyo niliwekwa karantini katika nyumba za chuo pale Mlimani City siku 14. Nilipotoka nikapimwa, nikaambiwa sina corona. Kurudi nyumbani tu ndani ya wiki moja nikaumwa sana na kwenda hospitali TMJ hapa Dar es Salaam, nikaambiwa nina corona. Nililazwa siku 12 koma. Kuna baadhi ya vyombo vya habari vilitangaza nimekufa na nimezikwa na serikali, kwa sababu kipindi kile mtu akifa alikuwa haruhusiwi kuzikwa na watu wengi. Kwa hivyo paralyze, nikawa siwezi kutembea tena, nilikuwa natembea wheelchair. Na baadaye Yesu aliniponya, na hapo ndipo nilifikiria kama makanisa imefungwa mataifa mengine, pamoja na kwamba Tanzania haikufungiwa, mipaka imefungwa, tunawezaje kupeleka injili sawasawa na kitabu cha Mathayo 28 18 19? Biblia inasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Sasa tutafanyaje kuwafikia mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu? Na corona imeleta baria, imetuzuia. Ndipo Mungu alinipa maono ya kufungua hii TV. Hii maono ya TV ni maono Mungu alinipatia miaka 25 iliyopita, na imekuja kutimia baada ya miaka 25. Ni kama vile Mungu alimwambia Ibrahimu utapata mtoto, akakaa 25 years. After 25 akazaa Isaka. Ndivyo na mimi Mungu aliniambia atanipa TV, imekaa 25 years, na aliniambia TV hiyo itaenda duniani kote. Kwa hivyo TV ndio yenyewe hii. Sasa basi, nilipopona mambo ya corona, nikamuomba Mungu akanisaidia na nikapata usajili wa kimataifa wa kuweza kurusha TV yangu kimataifa. Kwa hivyo sasa kile nakifanya ni kuitambulisha, kwa sababu sasa hivi tunapatikana Tanzania nzima, tunapatikana mikoa yote, wilaya zote na vijiji vyote, kwa watu wote wanaotumia ndishi la Azam. Ukienda another channel unatupata, msaidizi wangu ataweza kueleza zaidi. Lakini pia ukienda Zuku Tanzania utaweza kutupata. Ukienda Zuku Africa, mahali popote kuna ndishi la Zuku utaweza kupata Urejesho TV ukienda another channel. Tanzania hatujafungua studio, studio tumefungua Nairobi, lakini kila nchi itakuwa na studio yake. Kila hapa kutakuwa na studio kwa ajili ya kupokea vipindi, matangazo kwa Watanzania, na ili pia tuweze kulipa kodi za serikali hapa Tanzania. Kwa hivyo kwa sasa hivi TV tunaitambulisha, alafu ndio tunailipia na tunafungua studio hapa jiji la Dar es Salaam. Lakini kwa sasa studio za Urejesho TV, studio namba 1 iko Nairobi, Kenya. Studio namba 2 itakuwa Dar es Salaam. Studio namba 3 itakuwa Rwanda. Studio namba 4 itakuwa Burundi. Hivyo hivyo mpaka Kongo utakuwa na studio. Kwa hiyo utakuwa na studio namba 1 mpaka studio namba 7 kwanja nchi zote za East Africa kupitia hiki chombo. Kwa hivyo nimekuja mbele zenu kupitia vyombo vya habari. Wewe ambao unanitazama unaweza kuangalia Urejesho TV ukiwa duniani kote mahali popote ulipo. Ikifika mwezi wa 12 ndio itakuwa na tamasha kubwa sana, na hilo tamasha litafanyika hapa kanisani au kiwanjani, ambao tamasha hilo litakuwa ni kutambulisha sasa ulimwengu. Tutakuwa tumeingia satellite, tunataka kuingia satellite 6 zile kubwa duniani, ili watu ambao wako Amerika, kama sasa hivi tunapatikana Canada, tuna washirika wetu ambao wako Canada na wanaona Urejesho TV, na hata saa hizi wanatufuatilia kwa Canada kupitia Urejesho TV, kwa sababu zile ndekonda tunazitumia za huko Nigeria zinaenda mpaka Canada. Kwa hivyo niombe kabisa, unaweza ukasia ujumbe huu na watu mbalimbali, waambie watu wa mikoani, watu wa Tanzania, watu wa Kenya, watu wa Rwanda, watu wa Kongo, watu wa Burundi, South Sudan, watu wa Uganda, hizo zote zinasikia Kiswahili. Na wale wa Tanzania wanakaa South Africa tunapatikana, wale wa Tanzania wanakaa Amerika tunapatikana. Urejesho TV ni kwa ajili yenu. Na niseme TV hii, kuna TV nyingi. Sababu ya kufungua TV nimekwisha kuona pia ya kwamba kuna TV nyingi ambao wahubiri wanafungua wanaifanya TV binafsi. TV binafsi maana yake inatangaza huduma moja. Kama vile nimeita hizi TV za mtandao, maana yake sio binafsi. Ndio maana wamekuja kunitangazia. Ingekuwa ni binafsi angesema hapana, kama unatangaza chombo cha habari hatukutangazii. Lakini nawashukuru hizi mic unaziona hapa, hizi TV sio binafsi, maana yake zinaingiliana na jamii na siko tayari kutangaza mwenzake. Na mimi TV yangu sio binafsi. TV hii ni kwa ajili ya watu wote, watumishi wa Mungu. Lakini pia tutakapofungua studio Dar es Salaam, tutaweza kutoa fursa ya matangazo, kutangaza biashara. Kuna watu wana maono ya kimataifa. Kuna watu wanaagisha magari kutoka Germany, kutoka China na kutoka maeneo mbalimbali. Kuna watu na ndugu zako kutoka kule na wanaweza kufanya biashara za kimataifa. Utatangaza kupitia na TV. Maneja wangu, maneja masoko ambao tuko naye ambaye ana direct kwa sasa hivi atatueleza vizuri vile tutakuwa tunafanya na mambo kama hayo. Lakini mimi kama mimi ninawakaribisha kutangaza na Urejesho TV na kuitangaza Urejesho TV na kupitisha ujumbe wako. Hata nyinyi waandishi wa habari, yamkini una mteja anahitaji kujulikana kimataifa kupitia TV, na yamkini TV yako ni ya mtandao tu, lakini unasema na mimi nahitaji Urejesho TV nionekane kila mahali. Tunaweza kuingia umbia pia. Unaweza kunitangaza kwako na mimi nakutangaza kwangu. Naweza kutangaza vitu vyako na mimi nikatangaza vitu vyako. Kwa hivyo Urejesho TV si haina udini. Haina udini ya kwamba hii ni ya kanisa, hapana. Pia leseni ya Urejesho TV si ya kurusha tu mahubiri. Tunaruhusiwa kurusha vitu vyote, iwe ni mpira, iwe ni mieleka, iwe ni vipindi vya dini, sio vya dini, lakini leseni yetu ni kubwa, inafanya biashara zote, iwe ni biashara ya huduma, iwe ni biashara ya mtu binafsi. Una shule yako, una shamba, Urejesho TV tuko kila mahali, na hivyo hatuna mipaka, hatujazuiliwa. Leseni yetu ni kubwa, inatuwezesha kutangaza mpaka makampuni ya simu. Na kuna ofa tumestore ambao maneja wangu ataweza kuziongelea. Lakini kwa sasa niseme pia maono haya sijayafikia peke yangu. Niko na mke wangu ambaye sasa hivi katika ndoa yetu tumekaa miaka 24 inaenda 25 sasa hizi. Na Mungu aliponipa maono nikamshirikisha, aliiunga mkono. Na hivyo kwa sababu niko naye, na yeye ndiye mchungaji mkuu wa hii kanisa. Kama Jumapili hii watu wote mnatazama, tuna ibada kubwa sana ya ukombozi na uponyaji. Sasa tuko na Reverend Anna Nyaga. Mimi naitwa Apostle Dr. Peter Nyaga au mtume na nabii Dr. Peter Nyaga. Lakini tuna mchungaji kiongozi wa hii kanisa. Kwa sababu mimi naenda kila mahali, kila nchi nikitangaza Urejesho TV sasa hivi. Kwa hivyo tuna mchungaji kiongozi wa hii kanisa. Kabla sijalete manager au kwanza nianze na manager atuelezee mambo ya TV, alafu nitakuja kwa mke wangu naye aweze kuwakaribisha na kuambia maono yetu zaidi. Kwa wakati huu tuna mtu ambaye atasimamia Tanzania. Maana yake tumesema tunataka kufanya mpaka biashara. Ndani ya wiki mbili tatu au mwezi mmoja tutakuwa tayari tumekamilisha studio hapa Dar es Salaam. Tukishakamilisha ile studio, sasa Watanzania watakuwa na uwezo wa kuleta vipindi vyao, biashara zao, kutangaza kupitia Urejesho TV. Kuna mtu ambaye utawasiliana naye wa masoko. Hata mimi kama sipo, kuna mtu ambaye utawasiliana. Na tuna ofa nzuri sana pia kwa waandishi wa habari. Atasema zote. Kwa hivyo nimkaribishe Pastor Mganda ambao ni manager masoko anayesimamia kitengo hicho aweze kuambia Urejesho TV inapatikana wapi sasa hivi? Karibu.
Nawakaribisha kanisa la RGC Miracle Center Tabata Chang'ombe. Kwa majina kama alivyoeleza baba hapa, naitwa Mchungaji Tibasana Muganda. Mimi ndiye meneja masoko wa Urejesho TV. Kama alivyokwisha sema, lengo la Urejesho TV ni kufikia mataifa, na akatueleza mstari wa Biblia ambao ni kitabu cha Mathayo sura 28 mstari wa 19, ambaye tuliambiwa kwamba nendeni duniani kote mkafanye wanafunzi wa Yesu. Haleluya. Basi na mimi hapa kazi kubwa nitakayokuwa nafanya ni kufanya tuweze kujulikana, ili Urejesho TV iweze kujulikana na tuweze kuwasiliana na watu wote ambao wanahitaji kuitumia Urejesho TV. Tutakuwa tayari kwa ajili ya matangazo, tutakuwa tayari kwa ajili ya vipindi, tutakuwa tayari kwa ajili ya programu zile ambazo ni live vile vile. Kwa hiyo sisi kwenye Urejesho TV gharama zetu zitakuwa tofauti na wengine wote, kwa sababu tunaanza, tunajitambulisha, gharama zetu zitakuwa affordable, zitakuwa ndogo sana. Tunawakaribisheni sana waandishi wa habari mkatutangazie kichombo kubwa ambacho ni chombo cha kimataifa. Kama baba alivyokwisha sema ni kwamba tunaonekana katika mataifa 72 duniani kote, lakini katika Afrika ni mataifa 33. Kwa hiyo ni mitandao mbalimbali ambayo tunatumia. Kuna ving'amuzi mbalimbali nitavitaja ambavyo tunavitumia ambavyo Urejesho TV inaonekana vizuri. Kuna Zuku ambayo iko Kenya, iko Tanzania na nchi nyingi za Afrika, Zuku Television. Kuna Kwese Television. Kwese Television iko kusini, iko huko Malawi, Zambia, huko hata Kenya unaweza kukuta Kwese Television. Ukigugo unakuta nchi ambazo Kwese Television inatumika. Kwa Tanzania hii tuna Azam TV, tunapatikana katika kingamuzi cha Azam, na kama hamjawahi kuiona hiyo chaneli yetu, ili uweze kuipata, kwa sababu ni TV mpya, ni lazima ufanye search. Utafanya search alafu utachagua auto search. Ikisha search ikamaliza, basi unaenda kwenye listing ya programs ambazo ziko kwenye Azam TV, nenda kwenye other channels. Other channels ni itaonekana iko mwisho mwisho, inaitwa Urejesho TV. Kwa hiyo wote ambao hamjaiona basi tumia njia hiyo muweze kuiona. Pia Zuku Television ambayo iko Tanzania tunaweza tukapatikana tukaonekana. Nyingine inaitwa Movie TV na nyingine inaitwa NASA TV. NASA TV ndio inawezesha nchi za Ulaya ziweze kuweza kutuona mpaka Marekani, kama alivyotoa mfano kwamba kuna ndugu zetu wako Canada wameweza kutuona tukiwa live. Kwa hiyo tuko katika nchi, nitazitaja nchi ambazo tunapatikana, nchi za Afrika. Tunapatikana Kenya, tunapatikana Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, South Sudan, Benin, Botswana, Burkina Faso, Cameroon, Central African Republic, Chad, Equatorial Guinea, Ethiopia South, Ivory Coast, Liberia, Madagascar, Namibia, Niger, Nigeria, DRC Congo, Senegal, Sierra Leone, Somalia, South Africa, South Sudan, Swaziland, Togo na Zambia. Kwa hiyo unaweza kuona nchi 33 tunapatikana Afrika, na pia kwenye mitandao ya jamii ya kijamii. Kwa mfano leo tuko live kwenye mitandao 50. Kwa hiyo kwenye simu smartphone unaweza ukagoogle mitandao tofauti tofauti, unaweza kutuona kwamba tuko live. Kwa wale baada ya kufungua studio itakayofunguliwa hapa, tumeambia kwamba studio kuu iko Kenya, ndio studio number 1. Studio number 2 itakuwa hapa kwa Tanzania. Ikishakaa vizuri ndio biashara itakapoanza. Kwa hiyo tutafanya kazi pamoja na nyinyi. Yeyote ambaye atakuwa na matangazo au atakuwa na vipindi au anatutafutia masoko, akija hapa tutaelewana kulingana na rate zetu tulizoziweka, rate za chini. Lakini wewe ukija kama wewe ukatuletea mteja, ukaleta kipindi, akifikia mara akalipa, basi na wewe utapewa 30% ya kile kiwango ambacho tulichopokea. Hizi rates ambazo tumeonyesha kwenye karatasi yetu hapa ni exclusive of VAT. Of course ukiangalia rate iliyokuwepo tutakuja calculate VAT ndio itaongezea juu ya hiki ambacho tumeandika hapa. Na imagine kwamba TV zote zinafanya katika staili hiyo, ni kwamba wanaonyesha bei halisi alafu baadaye ndio wanakuja kuongeza VAT wakati wa malipo. Kwa hiyo mnakaribishwa, mnaweza kuwa pamoja na sisi, tutafutie masoko na nyinyi mtanufaika pamoja na sisi tutanufaika. Television hii ni ya kimataifa, itaenda mataifa mengi, sio television ya kuangalia Dar es Salaam tu au kuangalia Tanzania tu. Unaenda beyond borders, ukienda Ulaya unaweza kuipata kama tulivyokwisha waeleza. Kwa hiyo karibuni, tuwe pamoja, tuweze kufanya kazi pamoja. Na pia hii television inapatikana kwenye zile cable networks, nafikiri mnanielewa. Kwa mfano kwa Tanzania tuna Zanzibar Cable, kuna Kondoa Cable, Barbados Cable, Mwanza Musoma Cable, Dodoma Cable, Tanga Cable, Sengerema Cable, Morogoro Cable, Ghana Cable, Mwanza Cable, Shashi Cable, Tabora Cable na Shinyanga Cable. Hiyo ni mitandao ambayo wanatumia cable networks. Kwa hiyo njia yoyote ambayo unaweza kutumia sasa hivi unaweza ukatupata. Kwa hiyo tunakaribishwa sana, na kama baadaye huenda mtakuwa na maswali mtaendelea kutuuliza. Karibuni tuwe pamoja ili tuweze kutangaza televisheni yetu ambayo inaitwa Urejesho Television, na leo ndio siku rasmi ya uzinduzi. Haleluya. Basi nampatia mwingine aende kuendelea.
Okay, nachukua nafasi hii ya kipekee kabisa kushukuru maneja masoko anaitambulisha Urejesho TV. Niseme Urejesho TV tunafikia mataifa. Ndio tunasema Urejesho TV tunafikia mataifa sawa sawa na neno la Mungu, kitabu cha Mathayo 28:19, tufikie mataifa yote. Sasa basi, mbele yetu tuna watu muhimu sana. Kabla sijahitimisha, niwapatie watusalimie na nitamaliza na mke wangu. Tuna watu ambao wako pamoja nasi ambao na wao wataongea tu dakika moja moja, alafu baada ya hapo nitampatia mke wangu wasalimie, alafu nitahitimisha. Mbele yetu tuna katibu mkuu Tanzania wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Ukisikia huduma hizi za mitume na manabii, tuna uongozi. Sasa tuna katibu mkuu. Huduma yoyote unasikia hapa Tanzania kuna nabii, kuna mtume, katibu mkuu wao wa Tanzania nzima, katibu mkuu wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania yote yuko hapa, atatusalimia na pia atawakaribisha. Baada ya hapo nitakaribisha wachungaji wawili nao watatusalimia, alafu mke wangu, alafu mimi nahitimisha. Na pia kama kuna mshirika pia tuna watangazaji hapa watatusalimia, akiwemo Sungura Da kutoka Dar es Salaam. Okay, tuanze na katibu mkuu wa Mitume na Manabii Tanzania. Karibu uongee na Watanzania.
Ya, ninawasalimia kwa jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Dr. Isaac Asajile, ni katibu mkuu wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania. Kilichotuleta hapa ni utambulisho wa TV mpya kabisa Tanzania, Urejesho TV. Hii ni TV ambayo lengo na kusudi ni kuyafikia mataifa, lakini Tanzania nzima na vijiji na vitongoji vyake tunawezaje kuvifikia? Tutavifikia kwa sababu TV iko nyumbani kwako, ipo kiganjani kwako. Tunawezaje kuyafikia mataifa? Kuna mtu anahubiri Dar es Salaam, lakini huko mkoani, huko nyumbani, unaweza kusikia Injili na Injili inakufikia. Kama alivyosema mkurugenzi na CEO wa Urejesho TV pamoja na manager wa TV, kila kitu kitakuwa live na unaweza kupata vipindi vizuri vyenye kuburudisha, vyenye kuelimisha, lakini vinavyoweza kuleta mafunzo kwenye familia yako. Asante.